Mtazamaji wa Kitenge TV, leo tunakuletea mahojiano ya moja kwa moja kutoka katika soko kuu la mawasiliano hapa jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa la sisi Kitenge TV kufika hapa ni kuanza kujua tahadhari gani wanaichukua wafanyabiashara hawa kuhusiana na majanga moto yanaendelea kuzidi kutokea. Mimi naitwa Jessica Benedict, lakini nyuma kamera yuko Pizo. Mambo mengi sana utayajua na utajua tahadhari gani wameichukua wafanyabiashara wa soko la mawasiliano jijini Dar es Salaam.
Mimi kwa jina naitwa Omar Hussein Kupeni, na tahadhari ambayo tulichukua pamoja na viongozi wetu tuliowachagua, tunawapa pongezi kwamba wanafanya jitihada kubwa sana za kuweza kupanua mabarabara kwanza ndani ya soko. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo tunawapongeza pia viongozi wetu, mwenyekiti Mulamula pamoja na Musambwani wa kitengo. Kwa hiyo tuna na wengine wengi kwamba kwenye soko wamepanua vizuri barabara kwa ajili ya tahadhari ya moto, kwamba inapotokea ni rahisi sana ambao watu kutaka kupambana na moto sehemu yote kisoko kwa jumla.
Kabla ya hapo barabara zilikuwaje?
Barabara zilikuwa sio nzuri, ilikuwa banana banana hivi na nini. Kwa hiyo ilikuwa hata upitanaji ilikuwa tatizo, lakini kama unavyoona sasa hivi kuna uwazi mwingi tu. Kwa hiyo hata inapotokea janga la moto ina maana ni rahisi sana ambao kuokoana. Hata hao watu wazima moto wanapokuja ni rahisi sasa kupita ile eneo husika kwa sababu hakujazibwa kama unavyoona, unaona hizi barabara zile. Ina maana inapotokea tatizo basi ni gari hata za fire ni rahisi kuja kuuzima moto tukishirikiana sisi wenyewe wafanya biashara.
Tahadhari gani ambazo mnazichukua nyinyi kama wafanyabiashara kuhakikisha kwamba tatizo hili halitokei wenyewe kwa wenyewe? Unaambiwa mwingine amelala na mshumaa, mwingine amelala na hiki, mwingine amelala na hiki, ambacho ni athari pia kwa moto unaweza kutokea. Hapa kwenu mpoje?
Tahadhari kwanza, sisi mara nyingi sana tunakemea sana kuhusu masuala ya moto. Hata mvutaji sigara huwa hatumruhusu kuvuta sigara eneo la soko kwa sababu ni hatari pia. Kama yeye anavuta sigara awe huko. Muda. Kwa hiyo mtu yote anayewasha moto, kwa hiyo lazima tujue kwamba anauwasha kwa lengo gani. Kwa hiyo hata sehemu za umeme vile vile tunaangalia. Umeona kwamba sio unawasha umeme tu kiolela holela. Inatakiwa mtu anapokwenda kuwasha umeme ni mtu ambaye mwenye akili zake timamu, asipelekwe mtoto mdogo kwa sababu anaweza akachezea, anaweza akaenda kuwasha huko ukashika maji, kwa hiyo inaweza ikatoka mlipuko. Hiyo tahadhari hizo wote tunaziweka. Kwa sisi wenyewe wote tunahamasishana kwamba tuepukane na kitu kama hicho.
Ukiachana na uongozi wao kuchukua tahadhari ya kutengeneza njia za kuweza kupita, tahadhari gani wewe kama mfanyabiashara ambayo sasa hivi ikitokea kitu chochote unaweza kusema jamani, mimi pia nilipambana mpaka hapa?
Kikubwa tu ni kuboresha mazingira, labda kuweka mazingira ya kuwa safi, na sana sana kama hivi mama ntilie wawe na sehemu yao maalum kwa ajili tu kwamba tusichangamane na sisi ambao wafanya biashara zingine kama nguo na vitu vingine. Kwa hiyo kama wakitengwa hao na sisi kidogo itakuwa ni rahisi zaidi, lakini tahadhari tu ambayo tunatakiwa kuichukua ni kuweka tu mazingira safi.
Mtazamaji wa Kitenge TV, tupo na mwenyekiti wa miundombinu katika soko la mawasiliano. Atatuambia wao pia wamejipangaje katika masuala ya kuhakikisha wanawatenganisha wafanyabiashara hasa mama ntilie pamoja na wauza nguo. Bado tupo katika soko la mawasiliano, tunaona wafanyabiashara hawajajitenga. Hapa wanauza nguo, hapa mama ntilie. Moto unaweza ukatokea wakati wowote ule. Kwa kuweka tahadhari gani bado umeendelea kuichukua na nini ambacho unakifanya mpaka sasa hivi?
Sisi tahadhari tunaendelea kama tulivyosema, tulikuwa na hatua kwanza kupanga barabara, mara ya pili sasa tunaanza kuwatoa wafanyabiashara, tunaweka kila sehemu husika, kwa sababu hili ilikuwa ni agizo tulilipokea tukawaweka. Sasa tunaanza kuchambua wanaofanya biashara, wanakaa kila sehemu. Hii ni utaratibu tunaendelea nao.
Wafanyabiashara wako hapa kwenye upande wa bima vipi?
Kuna kampuni kama mbili tumeongea nazo, tumewashawishi na wamesema watakuja na tuwataarifu wafanyabiashara ili wakae vikundi vikundi, zeni wafungue hizi bima wakati tuko kwenye harakati hizo, yani kifupi tunapambana.
Mtazamaji wa Kitenge TV, huyu ni mwenyekiti wa miundombinu hapa katika soko la mawasiliano. Tulikuwa tunaongea mambo mengi sana kuhusiana na juu ya moto ambayo inaendelea kutokea katika masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ameongea mambo mengi sana. Ametuambia kwamba tahadhari wanazichukua kwa kutengeneza miundombinu ikae vizuri kwa kutanua barabara, lakini wanaiomba serikali iweze kuwasaidia licha ya wao kuitengeneza miundombinu hii, waweze kuwasaidia hizi njia ziweze kupitika vizuri, sio wakati wa jua tu, hata wakati wa mvua. Vile vile ametuambia kwamba wanajitahidi kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anayefanya mama ntilie na biashara ya nguo wasikae sehemu moja. Wapo katika mkakati huo kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa wanatenganishwa ili kuweza kuepuka na madhara ambayo yanaweza kutokea muda wowote. Sina jingine la ziada. Mimi naitwa Jessica, nyuma ya kamera ni mwenzangu Pizo Wida. Tukutane tena siku nyingine. Hii ni Kitenge TV.